Hello Tanzania, leo ni mosi Agasti mwaka 2025. Tuko na Daktari Dennis Shesherwa Muchunguzi, mchambuzi nguli wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, lakini yeye amevuka mpaka mipaka ya Tanzania, na hii tumemtafuta ni mara baada ya aliyewahi kuwa katibu mwenezi wa itikadi na mafunzo uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole, lakini pia unaweza kumuita Balozi Polepole ambaye ameshahudumu nchi ya Malawi, lakini amehudumu nchi ya Cuba kabla ya kustaafu. Baada ya press conference ambayo ameifanya kwa mtandao wa Zoom, tumeamua tumtafute Daktari Muchunguzi kwa ajili ya kuweza kutufafanulia baadhi ya ambayo ameyaelewa kutoka kwenye ile press conference. Daktari Dennis Muchunguzi, tuko hapa ofisini kwako kwa ajili ya mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ambalo ningetamani tuanze nalo, siku ya jana tumemsikia Humphrey Polepole amesema hamtambui Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kugombea mwaka huu wa 2025, kwa maana ya kwamba kampeni zinazokwenda kuanza hivi karibuni, yeye anaona kabisa Samia sio mgombea halali kwa mujibu wa maelezo yake. Wewe ni kada naweza kusema, kwa sababu kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi umekuwepo, lakini unaifahamu sheria vizuri na ni mchambuzi nguli wa masuala ya kisiasa. Kwa upande wako, tuambie ulivyomsikia Humphrey Polepole, kitu gani unaweza kutueleza ama kitu gani alikosea?
Nashukuru. Kama ulivyosema ni kweli naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na uko sahihi kwamba ni mwana maendeleo, na shukuru kwamba mmekuwa mkinitafuta mara nyingi ili linapotokea jambo ambalo tunahitaji kuelimishana na kufafanua na kuelimishana, basi tunazungumza ili tupate uhakika wa jambo na tuone liko namna gani. Nambari zangu za simu ya kiganjani kama kawaida zi 0717 777 222, 0717 777 222 ni namba yangu ya Dr. Muchunguzi, na 0769 888 888. Nimeanza tena kwa kuongea kwa lugha ya kule Kagera, lakini 0769 888 888 kwa Kiswahili 0769 888 888 namba za Dr. Muchunguzi. Wakati wote nitafute WhatsApp kama ninavyotafuta na watu wengi, tujadiliane tuone tunafanyaje, kwa sababu tunajenga taifa moja la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru kwamba umenitafuta leo tarehe 1 ya mwezi wa 8, ambayo ni tarehe muhimu kwetu wa Tanzania kwa sababu leo katika historia yetu tumezindua kituo cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua kituo cha usafirishaji na biashara cha Afrika Mashariki pale Ubungo, na nimepata bahati ya kuweko pale katika uzinduzi huo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kupongeza juhudi zote zilizofanywa na wadau wote ambao wamewezesha kuwepo kwa kituo hicho. Na kwa wale Watanzania wengi nitapenda wakifuatilia kituo hicho kwenye mitandao na kukifahamu. Ni kituo kimoja tunasema state of the art. Ni kituo kikubwa na kitajenga sana uwezo mkubwa wa mapato yetu, biashara yetu, ajira yetu na biashara takriban zaidi ya 2060 vizimba watu watakuwa wanafanya biashara pale, na hadi sasa asilimia kubwa ya wanao miliki vizimba vile katika kituo kile cha biashara ni Watanzania, na watamiliki asilimia 93 na asilimia 7 itamilikiwa na wageni. Kwa hiyo ndio maana tunakiita cha kimataifa, lakini asilimia 93. Na kwa hiyo Watanzania waendelee kushughulikia fursa zilizoko pale Ubungo na waende pale kufanya biashara, na ni watake Watanzania na kuwaomba nendeni Ubungo kwenye kituo kile mkapate bidhaa nyingi na biashara nyingi zilizoko pale ambazo sina haja ya kuzitaja. Kwa hiyo nampongeza sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wengine wote ambao tulishiriki pale physically kuweko pale Ubungo, lakini Watanzania wote waliofuatilia shughuli hiyo kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo nashukuru na sema hilo kwa mujibu wa swali lako kwamba according to balozi mstaafu na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole ametamka bayana kwamba according to him mwisho wa urais wa Samia alitaka yeye, Alitaka yeye Polepole uwe 2025. Na akatoa sababu zake. Na sababu anazozitoa Polepole anasema nyingine ni desturi au utaratibu. Desturi au utaratibu. Na waandishi wa habari na Watanzania mtapenda mkumbuke kwamba hata kabla Polepole hajawa balozi, akiwa mbunge, akiwa na ile shule yake ya uongozi, aliwahi bado kukataa kwamba hii ni awamu ya 6. Ipo kwenye rekodi. Alikwisha sema wakati ule kwamba hii ni awamu ya 5 na si ya 6. Kabla hajawa balozi, narudia, clip zipo. Tunaweza tukaenda kwenye rekodi, mimi na memory ambayo nakumbuka vitu hata vya miaka 30 40 iliyopita. Alitamka hivyo. Sasa alipotamka vile, alipokwenda kuapishwa kama balozi wetu Malawi, mimi nilitarajia akatae kuapishwa, kwa sababu sasa unaapishwaje na rais ambaye uwepo wake ndani ya awamu hiyo huitambui? Unakulaje kiapo kwamba we rais unaniapisha mimi fulani fulani na hapa, lakini sikutambui kwenye awamu yako hii uliomo ni awamu sio sawa? Kwa nini uwape? Alitakiwa asiape kwenda Malawi right from the beginning, lakini akakubali yule ambaye yuko kwenye awamu asiyoikubali, akamwapisha mara mbili, akawa balozi Malawi, akawa balozi Cuba. Alitakiwa akatae toka mwanzo, kwa sasa umtambui, simtambui. Na hata alipoandika barua ile ya kujiuzuru, kwa lugha ya mtaani naweza kusema tu, angesema wewe rais nisiye kutambua. Kwa rais nisiye kutambua, natoa resignation. Natoa resignation kwa rais unayemtambua usiyemtambua? Mwandishi wa habari. Kwa rais, kwako rais nisiye kutambua. Narudi mtaani kijiweni kwenye kahawa, ndio maana yake hiyo, lakini haiwi hivyo. Haya, aliandika barua ya heshima, namshukuru kwa sababu ni diplomat. Alimwandikia mheshimiwa rais aliyemteua, ambaye alimteua na akafanya kazi chini yake bila kumtambua, kwa sababu atambui uwepo wake ndani ya awamu ya 6. Simple and clear. You are my boss but I don't recognize you. Ndio maana yake hiyo. Sasa mimi niseme hivi, awamu aliyopo Samia kama rais ni awamu ya 6. Naomba nirudie tena, awamu aliyopo Rais Samia kama rais ni awamu ya 6. Na ukiniruhusu pia baadaye nitaongelea hilo ambalo amelikomalia Humphrey Polepole kwamba makamu wa rais au waziri mkuu hawezi kuwa rais. Maka hilo lipo nalo. Sasa nije kwenye awamu, baadaye nitakuja kwenye sheria, na kama utaniruhusu nitatumia simu yangu ya mkononi kwa sababu umenikuja ghafla, ndio nimetoka kwenye kuzindua kituo Ubungo. Sina katiba hapa, ziko mahali na kaa nazo katiba ya Jamhuri. Ukiniruhusu nitatumia katiba kwenye simu ya kiganjani kama mtaniruhusu baadaye. Ni hivi, quickly nieleze kuhusu awamu. Awamu haziko kwenye sheria. Katiba yetu na sheria ina vipindi vya uongozi. Imetaja, utasikia miaka 5, miaka 10 hivyo. Lakini katiba yetu haina awamu. Awamu ni makubaliano yetu ambayo tunakuwa nayo kama Watanzania. Na wakati mwingine waga najiuliza ni ya Chama cha Mapinduzi, ni ya kwetu kama Watanzania, hata mimi mwenyewe sielewi, lakini nimejikuta na mimi pia niko natambua awamu. Sasa awamu unaweza ukaidefine unavyopenda we mwenyewe. Dr. Mchunguzi na define awamu kama ifuatavyo. Mimi mwingine define unavyojua. Awamu za Tanzania zimekuwa zinakwenda na rais anapoingia madarakani. Hazina miaka. Awamu za Tanzania hazina umri wa miaka. Zimekuwa zinakwenda na rais anayeingia madarakani. Julius Nyerere, hayati baba wa taifa, Mungu amrehemu, amekuwa rais wa Tanzania kuanzia mwaka 1961 mpaka 1985, kikiwa ni kipindi cha miaka 24, awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza miaka 24. Akaingia Ali Hassan Mwinyi mwaka 85 akawa awamu ya pili. Akaingia Benjamin Mkapa Mwaka 95 akawa awamu ya tatu. Akaingia Mheshimiwa Jakaya Kikwete mwaka 2005, daktari mzee wa Msoga, akawa awamu ya nne. Akaja hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwaka 2015 akawa awamu ya tano. Akaja Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2021 tarehe 19 Machi akawa awamu ya sita. Kumbuka awamu ya Nyerere imekwenda miaka 24. Ni awamu hiyo. Hawa wengine hatukusema wewe kwa kuwa ni miaka 10 basi wewe ni awamu nusu ya awamu, ni robo ya awamu, ni awamu ya nini. Hakuna. Na ndio maana Zanzibar tuna awamu 8. Kwa nini? Kwa Zanzibar sehemu ya muungano. Rais Karume ametawala toka mwaka 64 mpaka 72 kwa miaka karibu takriban 8 kama nitakosea idadi hiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi mzee Karume, muasisi wa taifa letu. Miaka mingapi? 8, si ndio? Aboud Jumbe Mwinyi akaingia mwaka 72, amekaa mpaka 84. Wa kwanza miaka 8 Karume, Aboud Jumbe Mwinyi miaka 12, awamu ya pili. Ya kwanza miaka 8, ya pili miaka 12. Haya. Mwaka 84 akaja mtu anaitwa Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa, Mungu amlaze mahali pema peponi. Akawa rais wa Zanzibar mwaka 84 mpaka 85. Miaka hii miwili tu, Januari 84 mpaka Oktoba, hata miwili haikufika mwisho. Kwa sababu alikuja kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka mmoja miezi 10 awamu. Karume miaka 8 awamu, Aboud Jumbe miaka 12 awamu. Ali Hassan Mwinyi mwaka mmoja na miezi 10 awamu ya tatu. Akaja Idris Abdul Wakil kama rais wa Zanzibar, akaitwa awamu ya 4. Akaja Dr. Salmini Amour Juma akaitwa awamu ya 5. Akaja Amani Abedi Karume akaitwa awamu ya 6. Akaja Dr. Ali Mohamed Shein akawa awamu ya 7. Sawa? Akaja Dr. Hussein Ali Mwinyi ni awamu ya ngapi? Ya 8. Nadhani mmenielewa waandishi wa habari kwamba awamu ya Karume inakuwa miaka 8, awamu ya Aboud Jumbe miaka 12, awamu ya Ali Hassan Mwinyi mwaka mmoja na miezi 10. Hizi awamu nyingine miaka 10 10. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo awamu sisi zimekuwa zikienda na rais anapoingia madarakani anakuwa awamu. Sasa kama tunataka, kwa kuwa tunaenda kwenye mabadiliko ya katiba mwakani au mwaka utakaofuata baada ya uchaguzi kama tulivyokubaliana, basi tunaweza tukasema awamu, basi tutafute namna ya kuziingiza awamu kwenye katiba zetu au kwenye vipindi vyetu. You get my point? Otherwise zimekuwa according to me, nimesema ni definition yangu, zimekuwa awamu zikienda vile. Ndio maana Zanzibar wana awamu 8 lakini zina vipindi tofauti. Iko ya miaka 8, iko ya miaka 12, iko ya mwaka mmoja miezi 10, iko ya miaka 10, zote awamu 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 zimekuwa zikienda na rais anaingia madarakani. Na kwa kuwa haziko kwenye sheria, huwezi kusema Samia kuwa awamu ya 6 amevunja sheria fulani. Haipo. Haipo. Ni utaratibu tu wa kwetu wa awamu. Hilo la kwanza. Na pili, nimesema kama utaniruhusu nitatumia simu ya kiganjani kwamba je, Rais Samia anaruhusiwa kugombea? Maki ndio swali lingine hili analolisema Polepole. Unaniruhusu? Kama unaniruhusu, kwa sababu nimesema mmenibeba juu juu, nimetoka kwenye kuzindua kituo, naomba nisome kwenye simu ya kiganjani. Katiba waga nakaa nayo hapa na itachukua muda mrefu, sitawachelewesha, na ipata hapa. Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 44 kinasema, na nimeiweka ili nisikosee, endapo makamu wa rais anashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37(5) kwa kipindi kinachopungua miaka 3, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara mbili. Lakini kama akishika kiti cha rais kwa muda wa miaka 3 au zaidi, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara moja tu. Ibara ya 44 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kugombea kwa rais kwa nafasi ya mara moja kama atakuwa amepata urais Yaani amekuwa rais baada ya masharti 37(5) ambayo kwetu 37(5) moja inayoongea ni rais akifariki aliyeko madarakani, imetajwa kwenye 37(5). Ni kwamba kama alivyo Samia sasa, kwa kuwa imezidi miaka mitatu, si ndio, toka amekuwa rais wa jamhuri, anaruhusiwa kugombea kwa kipindi kimoja. Kwa hiyo kugombea kwake kunatambuliwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Angekuwa ni less, kwamba ni less than 3 years, ni chini ya miaka mitatu, angekuwa na ruhusa ya kwenda mpaka 2035. Ila sasa mwisho ni 2030 kwa mujibu wa ibara ya 44 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani mmenielewa vizuri. Kwa hiyo ni rais halali wa awamu ya sita, na kwa mujibu wa ibara ya 44 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 na marekebisho yaliyofuata, inampa ruksa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa mwaka 2025. Kwa hiyo kugombea kwake mwaka 2025 kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kugombea halali, anagombea kihalali, na uwepo wake kama rais wa awamu ya sita ni rais halali wa awamu ya sita, kwa sababu kama nilivyosema awamu zetu zimekuwa zikija na rais anayeingia madarakani. Argument moja kwa kumalizia ya Humphrey Polepole ni kwamba ukiwa makamu wa rais ukawa waziri mkuu huruhusiwi kugombea urais. Sasa mimi najiuliza, labda tutakapoenda kwenye marekebisho ya katiba utanisaidia waandishi wa habari, kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37(5) inasema akifariki rais aliye madarakani, makamu wa rais ataapishwa kuwa rais. Katiba imeshatoa hiyo, ataapishwa kuwa rais, si makamu wa rais. Makamu wa rais ataapishwa kuwa rais, ni katiba. Sasa mnasemaje leo makamu wa rais hawezi kuwa rais? Labda mnisaidie Kiswahili. Katiba inasema akifariki rais, ibara ya 37(5), makamu wa rais anakuwa rais, na ndio tulichokifanya tarehe 19 Machi 2021. Ameshakuwa rais, makamu wa rais anaruhusiwa na katiba. Sasa leo unasema kwa utaratibu wetu na desturi zetu, zipi? Zipi? Katiba imekwisha sema, na turudi kwenye desturi kwa kumalizia. Julius Nyerere, hayati baba wa taifa, alikuwa waziri mkuu wa Tanganyika. Baada ya hapo akawa rais. Ni kweli si kweli? Alikuwa prime minister Julius Nyerere na akawa rais. Historia ni hiyo hiyo. Alikuwa rais, hakuwa? Ni waziri mkuu aliyekuwa rais. Lakini Alhaji Ali Hassan Mwinyi, na lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Mwinyi alikuwa makamu wa rais wa Tanzania kati ya mwaka 84 na 85, na unaweza ukaenda Wikipedia au ukaenda Google au ukaenda kwenye archives za serikali ya Tanzania, tafuta Vice President of Tanzania, makamu wa rais wa Tanzania toka uhuru, utaona wote wameorodheshwa pale. Utamkuta Abeid Karume, Aboud Jumbe, Ali Hassan Mwinyi, Joseph Sinde Warioba, Joseph Malecela, Cleopa David Msuya, utakuta hiyo. Na wataendelea sasa wengine watakaofuata akina Dr. Omar Ali Juma, Dr. Ali Mohamed Shein, utakuja Dr. Mohamed Ali Bilali, utakuja Samia Suluhu Hassan, utakuja Philip Isdor Mpango. Hao wengine wamekuwa makamu wa rais kwa mujibu wa taratibu zetu, lakini waliokuwa makamu wa rais na wakawa rais ni Ali Hassan Mwinyi. Alikuwa makamu wa rais 84, 85 na 85 akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama tunaongelea kitu urais according to presidency, Daktari Mohamed Shein alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini akawa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, sio rais. Mbona alikuwa? Akawa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni presidency ile ipo pale. Kwa hiyo swala la kwamba waziri mkuu hawezi kuwa rais, makamu wa rais hawezi kuwa rais, hiyo ni kitu ambacho si kweli. History na desturi inatuonyesha hivi, if we go by history, na niyo niliyoitaja. Nenda kwenye reference iko pale. Hizo ndizo facts according to me. Na kwa msingi huo, kwa mujibu wa swali lako, Awamu aliyopo Samia ni awamu ya sita, ni awamu halali, ni rais halali kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 37(5) na ibara ya 44 na ibara nyingine zinazohusika. Ni rais halali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana haki ya kikatiba ya kugombea awamu ya miaka 5 according to ibara ya 44 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana haki hiyo. Na kama tayari katiba inasema 37(5) kwamba endapo rais atafariki, makamu wa rais atakuwa rais, then huwezi kusema kwamba makamu wa rais hawezi kuwa rais wakati katiba inasema makamu wa rais ataapishwa kuwa rais. Which do we follow? Which prevails here? The law prevails. Katiba inasema makamu wa rais atakuwa rais. 37(5), nenda kwenye katiba. Lakini unazidi kuendelea kusema oh, bwana, kufuatana na desturi zetu makamu wa rais hawezi kuwa rais. Mimi nakwambia kufuatana na katiba yetu 37(5) mpaka 44 makamu wa rais anakuwa rais. Kwisha. Ndio ilivyo. Sasa kama tunaagi tu kitu ambacho kiko fikiria. Kama anataka mheshimiwa Polepole kwamba in the future tuiweke kwenye taratibu zetu kwamba makamu wa rais, waziri mkuu, sijui nani wasiwe speaker, alisema sijui na speaker alisema hivyo. Mimi nimetafuta vilivyoandikwa hapa hapa. Ila akitaka tuviweke in the future, tuna chama kitakaa cha Mapinduzi. Kitakaa kitaona wapi tunaweza tukayaweka haya, na kwenye katiba hiyo tunayotengeneza mwakani tunaweza tukaangalia wapi pa kuyaweka, tukiona yanafaa tuwazuie kuwa marais hawa watu, ila kwa sasa ni ruksa. Kwa hiyo namtakia kila la heri Dr. Samia Suluhu Hassan. Oktoba anakwenda kwenye campaign zitazinduliwa rasmi hivi karibuni, na nimtakie kila la heri Dr. Samia Suluhu Hassan na ndugu Hussein Ali Mwinyi. Nimtakie kila la heri ndugu yangu Daktari Emmanuel John Nchimbi, kwamba Oktoba nendeni katika watu na mtapata kura nyingi za kishindo, according to me, ndio analysis yangu. Nakutakia kila la heri Samia na Dr. Nchimbi na Dr. Hussein Mwinyi, na nawatakia kila la heri wajumbe ambao siku ya kesho kutwa hapa nchi nzima wajumbe watafanya kazi yao na wataifanya vizuri. According to Albert Chalamila, tukizindua kituo cha Ubungo, ametoa kibwagizo kimoja kizuri tu na akatuchekesha kuhusu wabunge. Wabunge mimi nawatambua vizuri tu kwamba nyie ni watu wema, ni watu wazuri, na shetani hakuiba udongo ile siku ya saba akampelekea Mungu nini, akaenda akaumba wajumbe. According to Albert Chalamila, ni mtu wa vibwagizo, nimempenda sana leo. Rais Samia amecheka, amefurahi sana. Mtafuteni hicho kibwagizo wa Tanzania cha Albert Chalamila kwenye mitandao alichokitoa Ubungo kuhusu wajumbe na shetani alivyoiba Ubungo. Mpaka amesema Mungu aliumba dunia mpaka siku ya sita, siku ya saba akapumzika. Alipopumzika shetani akamuibia udongo, akachukua ule udongo akaenda kuumba wajumbe. Sasa ikawa hata wajumbe sasa kazi yao ni kufyeka watu. Hapana, wajumbe ni malaika wazuri na hawakutumia udongo wa shetani. Hicho kilikuwa kibagizo cha Chalamila. Lazima tufurahishe na ametuchangamsha mpaka tulikuwa tunasinzia sinzia pale Ubungo. Basi imekuwa ni furaha kubwa, namshukuru sana Chalamila. Kwa hiyo wajumbe nawatakia kila la heri. Fanyeni kazi kwa weledi, tunatarajia mtatuletea majina ya watu ambao watakwenda kulisaidia na kulitumikia taifa letu, majina ambayo kamati kuu, kama unavyoelewa waandishi wa habari, wajumbe wakishafyeka ile Jumatatu, alafu majina yatarudi kamati kuu. Kamati kuu ndio itatuletea jina moja moja la kila mbunge wa jimbo, si ndio? Hao wengine wanaendelea kwenye makundi maalum, vijana na kadhalika, na nawatakia kila la heri katika mkutano wao unaoendelea hivi sasa. Basi nawatakia kila la heri wa Tanzania, kadiri tunavyoendelea kusikiliza majina yatakayotoka Jumatatu kwa wajumbe, na kama unless na swali lingine linaloambatana na hili nililokuwa nikilijibu kuhusu awamu na kuhusu uhalali wa Rais Samia, unaweza kuniuliza, lakini kwangu ni rais halali Dr. Samia Suluhu Hassan wa awamu ya sita, na ana haki ya kugombea urais 2025 kwa kipindi cha miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37(5) na ibara ya 44 zinazompa mamlaka hayo, na namuomba akae kifua mbele, aende akaombe kura kwa unyenyekevu kwa Watanzania kwenye campaign, na wengine najua tutakuwepo, tutakwenda kushiriki kampeni hizo, na Mungu atupe uhai tuweze kuona itakavyokwenda, na itakuwa ni nzuri tu, na uchaguzi utakwenda vizuri.